Ramadhan ya Ramadhan, karibu mgeni Ramadhan.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena na tena, hii ni Al Huda TV Burundi. Mimi ni Hamza Mahane. Leo ni tarehe 24 za mwezi wa tatu mwaka 2024. Kwanza tushukuru kwanza kwa nafasi nzuri ya heshima tuliweza kupewa katika nchi yetu ya Burundi, nami nimekuahidi kwamba nitaendelea kusimamia na kukupa ripoti zote na harakati zote zinazoendelea katika nchi yetu ya Burundi. Tuko katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini moja katika shughuli maalumu sana iliwakutanisha wengi sana mayatima, lakini pia masheikh kadhaa mbalimbali akiwemo Sheikh Bizimana Zuberi akiwa hapa, lakini Imam Balad akiwa hapa pamoja na viongozi wengine kadha wa kadhaa kutoka katika mtaa wa Cibitoke. Mzee Karahenye pia naye ni moja katika watu maarufu, aliweza kupata nafasi nzuri pia. Lakini nikuache na nikubebe katika tukio la siku ya leo ambalo tukio lizuri sana la lenye heshima pia. Ni mwenyewe aliweza kuandaa iftari hii kwa majina maarufu sana, naitwa Akimana Moize maarufu King Shine. Hatimaye kama unavyoona pia tuko ni Bujumbura katika mtaa wa Cibitoke hapa. Watu ni wengi, shughuli unavyoiona, mandhari yake. Kwa nini tuko hapa? Nini kinachohitajika? Wewe ambao unanitazama, ni kuache mwenyewe atakuja kuyathibitisha maneno yangu. Sheikh Bizimana Zuberi kwenye kamera za Al Huda TV Burundi. Mimi ni Hamza Mahane.
Ramadhan ya Ramadhan, karibu mgeni Ramadhan, mwezi mtukufu Ramadhan, ibada kwa bidii ikhwan, tufanye wingi ihsan. Ramadhan ya Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni ndugu yenu Bizimana Zubair, Sheikh Bizimana Zubair. Nimesimama hapa kwa niaba ya ndugu yetu Bwana Akimana Musa almaarufu Moses. Kwa kweli hichi mnachokiona hapa ni mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliposema kwamba tulishizane, na hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo pamoja na kuwa ndugu yetu hatuko pamoja naye hapa nchini Burundi, lakini yupo nje. Wallahi ameona kama kile ambacho anachokitafuta hawezi kubaki nacho yeye peke yake. Ndio sababu ya wazee, vijana, watoto, mayatima kadhalika kuweza kukusanyika katika sehemu kama vile hii na kuweza kuchangia chakula ambacho kimeandaliwa kwa minajili ya kuweza kuwakirimu wazee pamoja na watoto. Manake amethibitisha kauli ya Mtume, alisema ya kwamba yule ambaye atakayemfuturisha mwenye kufunga basi anaupata ujira wa sawasawa na ile saumu ambayo aliifunga. Yaani kwamba kama kuna watu 100 wako hapa wanafuturu hapa, basi kapata thawabu za saumu ya watu 100, lakini ujira wa wale watu hakuna kitu kilichopungua. Kwa kweli tunamuomba tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kumbariki ndugu yetu huyu Bwana Musa almaarufu Moses, amwekee wepesi katika kazi zake, amzidishie riziki pale alipotoa hichi ambacho anachokiandaa kwa minajili ya kuwakusanya watu wachangie katika mji huu wa Mtakura. Kwa kweli tunasema Mwenyezi Mungu azidishe na ambariki. Tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhan ya Ramadhan, karibu mgeni Ramadhan, mwezi mtukufu Ramadhan, ibada kwa bidii ikhwan, tufanye wingi ihsan. Ramadhan ya Ramadhan, karibu mgeni Ramadhan, mwezi mtukufu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wazee wangu, ndugu zangu, wadogo zangu, sawa na heshima zenu, tulikuwa tunakutakeni radhi kama tunaweza kuwa tumewachelewesheni. Nitaka niwafikishie tu madogo tu. Iftari hii ya leo ni ndugu yetu, kijana wetu, rafiki yetu, mtoto wetu ndio ametukusanyisha hapa. Anaitwa Akimana Musa ima Akimana Moize, kwa jina maarufu tunamuitaga ni Shin. Hivyo Hana mengi ya kukufikishieni ila tu anakutakeni nyie muombeeni dua. Dua yenu ndio kitu kikubwa sana hapa. Ndio maana nakukusanyisheni hapa. Huko penye yuko huko amekwenda ni kutafuta, hawezi kupata isipokuwa nyie kumsaidia kumuombea dua. Ndio maana nakuiteni hapa, tujitahidi tuinue mikono tumuombee dua huko alipo aweze kufanikisha. Hivyo ningelimtaka kiongozi wangu hapa, shehe wangu, aweze akasimama akatupa dua ndogo kwa niaba yake inshallah.
Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amzidishie ndugu yetu katika kila jambo lake analolikusudia. Ya Rabbi, tunakuomba umsahilishie mambo yake, mruzuku riziki za halali pana zenye baraka ndani yake. Tunakuomba ya Rabbi umruzuku riziki za halali pana zenye baraka ndani yake. Tunakuomba ya Rabbi usimnyime, tunakuomba ya Rabbi umzidishie kila la kheri na umbariki katika kazi zake, mbarikie familia yake na mbarikie mali zake na mbarikie kazi zake na mbarikie mambo yake yote. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izzi wa min as-saqati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isa'i ila al-ihsan wa min anwa'i ash-shururi kulliha ila anwa'i al-khairati kulliha ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillahi walhamdulillahi rabbil alamin.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.